Ndugu zangu Arusha, kila mmoja wenu kwenye uwanja huu na Watanzania wote mnaonisikiliza, ndoto yetu ya mabadiliko haiwezi kupatikana kama tunakuja kwenye mikutano ama tunashiriki siasa kama washabiki. Kila mmoja wetu hakikisha anakuwa mwanachama hai wa chama hiki, kuanzia kwenye mtaa wake, kwenye kitongoji chake, kwenye kata yake. Huu kwetu ni wajibu, sio wajibu wa Mbowe peke yake, ni wajibu wa timu yote ya wanachadema Tanzania nzima, kwamba tuna wajibu na haki, tuna wajibu na haki ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri katika maeneo yote ya nchi yetu, mikoa yote, wilaya zote, majimbo yote, vijiji vyote, mitaa yote na hata mitaa, hata kwenye vitongoji vyetu. Tunahitaji kukipanga chama chetu kiweze kuwa chama kinachokwenda kugeuza maisha ya Watanzania, maisha ya askari wetu, maisha ya wakulima wetu, maisha ya walimu, wauguzi wetu, wazazi wetu, watoto wetu, elimu yetu, afya yetu na uchumi wetu. Haya ni mambo ambayo lazima tukayasimamie. Tutaendelea KUANDAMANA kwa sababu wenzetu walioko ndani ya serikali hawajui uchungu wa maisha ya wananchi wetu. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kuwa na kiburi. Tunaongozwa na viongozi wenye kiburi, wenye dharau. Tunaongozwa na viongozi wenye kuhakikisha Watanzania wa kawaida hawapati haki za msingi katika nchi yao. Hawa hawako tayari kutusikiliza. Tumekaa nao vikao vingi vya maridhiano, tukitafuta namna bora ya kuzungumza tupate katiba mpya itakayojenga umoja wetu na mshikamano kama taifa. Wenzetu hawa hawako tayari kutusikiliza. Maandamano yataendelea, kuna siku wataelewa. Amen. Bila nguvu ya umma wataendelea kutadharau. Bila nguvu ya umma wataendelea kutuumiza. Bila nguvu ya umma tutaendelea kuzalisha taifa la watu wenye maumivu na uchungu, taifa la watu ambao hawana matumaini kwamba wanaweza wakapata kesho yao iliyo bora zaidi. Ndugu zangu, leo tunahitimisha raundi ya kwanza ya maandamano ya majiji manne katika nchi yetu. Katika kikao cha kamati kuu ya chama chenu, chama chetu, kilichokaa Dar es Salaam tarehe 8 Januari mwaka huu, na baada ya kamati kuu ya chama chenu kutafsiri kwa kina mwenendo wa nchi yetu, hali ya maisha ya wananchi, mwelekeo wa upatikanaji wa katiba mpya na mwelekeo wa mabadiliko ya mifumo yetu ya uchaguzi, tulijiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki mabadiliko ya katiba, hakitaki katiba mpya. Kinadanganya Watanzania, kinadanganya jamii ya kimataifa kwamba wanakusudia kweli kusimamia mageuzi ya mifumo ya uchaguzi katika nchi yetu, lakini ukweli wenzetu hawa hawana nia yoyote ya kufanya mabadiliko ya msingi, kurejesha utawala wa haki, utawala ulio huru, utawala ulioshirikishi kwa taifa letu. Kamati kuu yetu iliamua tuwafikie Watanzania wengi iwezekanavyo kwa njia ya mapambano, tukianza na maandamano. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa Januari Tuliandamana katika jiji la Dar es Salaam, tukawakusanya Watanzania kwa maelfu na dunia nzima iliona. Katika maandamano ya jiji la Dar es Salaam tulitembea jumla ya kilomita 50 tukiyafikia na kuyapitia makundi mbalimbali ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Kilomita 50. Tukamaliza Dar es Salaam, tukaenda jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza tulitembea jumla ya kilomita 46, maandamano kilomita 46. Tukapeleka ujumbe kwa wananchi wetu. Dar es Salaam tulipeleka ujumbe kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya. Mbeya tumetembea jumla ya kilomita 43 katika jiji la Mbeya, tukipeleka ujumbe wetu, ujumbe wa kulikomboa taifa. Leo tuko Arusha. Kama alivyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Lissu, tumetembea kilomita 30, na kilomita 30 tumekutana na Watanzania wenzetu maelfu na maelfu, kuanzia kule wanaita kwa mrefu, njia kwenda Moshi. Tumetembea mpaka kwenye uwanja huu ni zaidi ya kilomita 12. Tumepigwa na mvua kwa masaa, lakini hatukusimama kwa sababu dhamira yetu ni nyeupe. Kesho yetu ni muhimu kuliko kuogopa mvua. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwamba mmekubali kunyeshewa na mvua. Najua wote wengi wenu mmeloa mahali hapa, lakini malengo yetu na nia yetu kama chama, kiu yetu ya kulijenga taifa lenye mshikamano na utengamano na maisha ya furaha kwa kila mtu ni muhimu kuliko kuiogopa mvua. Kwa hiyo leo tunahitimisha azimio la kamati kuu la kuwa na mikutano ya maandamano kwenye majiji manne: Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Na ndugu zangu, tumetembea jumla ya kilomita 169 kwenye majiji hayo. Tunapomaliza mkutano wetu wa leo, kesho tunaondoka wote, tunakutana Mtwara. Wiki ijayo tutakutana Mtwara kwa wiki nzima, kamati kuu ya chama chetu na watendaji wakuu wa chama chetu. Tunakwenda kutengeneza azimio la Mtwara, kwamba ni nini kitafuata chenye sura ya mapambano baada ya kumaliza mikutano na maandamano katika majiji manne tunayohitimisha leo katika mji na jiji la Arusha. Tukimaliza vikao vyetu Mtwara, tutalitangazia taifa hatua zinazofuata.
Kuona mengi nimeshinda nikitembea.
Asante, asante, asante Arusha. Ndugu zangu Arusha, nachosema juhudi za kukilinda chama hiki zinapaswa kufanywa na kila Mtanzania anayependa nchi hii. Chama hiki, nawakumbusha ndugu zangu, kama kiongozi mkuu wa chama, kinasimama katika misingi minne. Hili jambo ni lazima tukumbushane kila siku na kila leo tunapoonana kwamba tuko Chadema kwa sababu kwetu Chadema ni imani, na imani yetu katika Chadema inasimamiwa na misingi kwamba tunaamini katika kuipigania na kuilinda haki, haki ya kila mmoja, haki ya kila Mtanzania aliye na uwezo mkubwa ama Na uwezo kidogo, kila mmoja wetu aweze kupata haki zake za msingi. Huo ndio msingi namba moja wa uwepo wa Chadema. Msingi wa pili ni chama kinachoamini katika uhuru wa watu. Siku zote mwanachadema mahali popote ukiulizwa, kumbuka kwamba chama chako kinasimamia haki. Mbili, chama chako kinasimamia uhuru wa watu. Tatu, chama chako kinasimamia demokrasia. Tunapodai tume huru, tunapodai katiba, tunavidai vyote hivi vikasimamia upatikanaji wa haki, upatikanaji wa kweli kwa viongozi wetu watokanao na mapenzi na utashi wa Watanzania. Msingi wa mwisho na wanne wa chama chetu ni chama kinachoamini katika maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Tunapozungumza maendeleo ya watu, tunazungumza maendeleo yatakayofanya maisha yenu yawe nafuu, muishi maisha ya staha, muishi maisha yenye neema, muweze kuwa na watoto na familia zinazolelewa katika misingi bora, watoto wetu wawe na afya, wapate huduma bora za kijamii, uchumi wa wananchi wetu mmoja mmoja uweze kunyanyuka. Tuachane na mazingira ambayo leo wanaotajirika ni wachache walioko serikalini, wakati mamilioni ya Watanzania wakiendelea kujilindika katika kundi la umasikini ambao hatuwezi kukubali kuendelea nao. Maandamano kama alivyozungumza Lissu, sasa utakuwa ni utamaduni wetu wa maisha, kwa sababu wenzetu kwa mikutano ya kawaida ya hadhara hawaelewi. Tutakuwa tunafanya mikutano ya hadhara na maandamano hadi pale tutakapoona tunapata mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Ndugu zangu, tunaandamana kwa sababu ni kielelezo cha hisia. Tukija kwenye mkutano wa hadhara mahali hapa, wakazungumza viongozi peke yao, hamwezi kupata hasira na ile hisia ambayo tunataka ninyi wajenge na ijengeke ndani ya roho zenu. Tunapoandamana kwa kilomita 20 ni kielelezo tosha cha ujenzi wa hisia. Huko nyuma CCM walisema Watanzania hawapendi kuandamana. Uongo kweli? Wanasema kuandamana ni fujo. Tumeandamana kilomita 169 mwezi huu wa Februari. Hajafa sisimizi, hajakanyagwa mtu, hajaibiwa mtu saa, hajaibiwa mtu simu. Uongo kweli? Leo kisingizio kwamba maandamano ni chanzo cha machafuko hakipo tena. Tunaandamana kupeleka ujumbe kwa watawala kwamba Mbowe akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Mbowe peke yake. Lema akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Lema peke yake. Wote sisi viongozi wa chama tukizungumza, tunazungumza kwa niaba ya mamilioni na maelfu ya Watanzania ambao wanaonyesha hisia zao kwa kuandamana na sisi kwa kilomita nyingi sana, kama ambavyo Arusha mmefanya leo. Ndugu zangu Arusha, tunaandamana ili watambue watawala walio wachache, watambue Chadema ni chama ambacho kinawakilisha kundi kubwa la watu walionyimwa haki, watu wasio na furaha, watu wenye maumivu katika taifa lao. Tunaandamana sio kwa sababu ni starehe. Kuandamana ni maumivu. Watu wanatembea, watu wananyeshewa, watu wanapigwa jua, watu wanakanyagana, lakini tunaandamana kuonyesha kwamba tuko tayari kuumia ili tuweze kuipata kesho iliyo bora kuliko iliyo jana. Tuna ulazima wa kuendelea kuimarisha chama chetu. Nchi yenu ina hali ngumu. Hii nchi inaendesha uchumi kwa mikopo. Kila ukimsikiliza waziri wa fedha anakuja na taarifa, tumekopa hapa, tumekopa pale. Haleti mipango ya kuimarisha uchumi Wanatuambia mipango ya mikopo, mikopo, mikopo. Leo nchi ina dola. Dola ndio kichocheo kikubwa cha uwezeshaji wa biashara za ndani ya nchi na katika jamii ya kimataifa. Nchi yetu 70% ya biashara za ndani msingi wake ni dola. Tunaagiza mitumba kwa dola, tunaagiza mbolea kwa dola, tunaagiza chakula kwa dola, tunaagiza mafuta kwa dola, tunaagiza madawa kwa dola, tunaagiza mafuta ya taa, mafuta ya petroli na dizeli kwa dola. Leo serikali ya nchi yetu haina dola kwa sababu ya usimamizi mbovu wa uchumi wa taifa letu. Dola mjini hazipo. Uongo kweli? Dola leo zinauzwa black market. Hali ya uchumi ni ngumu, na kama dola inaanza kuuzwa kwenye soko la rushwa, soko la black market, maana yake ni kwamba kila kinachoagizwa nchini kitakuwa na gharama kubwa kuliko kawaida. Matokeo yake gharama za maisha zitaendelea kupanda. Sasa ndugu zangu, huu ndio msiba wa nchi tunaozungumza. Tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo? Tumesema Chadema mara kwa mara kwamba mojawapo ya shida kubwa inayotukabili ni serikali yetu kuwa serikali ya anasa. Katika bunge la majuzi, eti wabunge wanakaa Dodoma wanasema viongozi wetu wanasafiri kwa shida, serikali inunue ndege nyingine. Yaani wanunue ndege mamilioni ya hela. Ni hivi, Rais Samia akisafiri leo akienda Ulaya, haendi siku hizi kwa ndege za abiria tena, anachukua ndege ya Tanzania inayobeba watu 150 Airbus, wanapanda yeye na marafiki, wanabeba na washikaji, kikundi cha watu kama 40. Ndege ya biashara inapelekwa Ulaya, inaweza ikakaa wiki mbili, ama ikaenda Arabuni ikakaa wiki mbili. Gharama zake ni za kutisha. Bado anaona haitoshi, anatembea msafara wa rais, msafara wa makamu wa rais, msafara wa waziri mkuu, msafara wa naibu waziri mkuu, msafara mpaka wa Makonda una magari karibu 50, 70, 100. Uongo kweli? Alafu anatuambia nchi hii ni masikini. Hizo zote ni matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Nimesema tumemaliza raundi hii ya maandamano. Najua na sitaki kusema kabla hatujazungumza, lakini nimesema utamaduni huo tutauendeleza maeneo mbalimbali ili tufike mahali tuone kwamba wananchi hawa wanaumia, wana umasikini ambao lazima tupiganie. Sisi na viongozi wenzangu katika meza kuu hii lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha mambo haya ya kihuni hayafanyiki tena. Ndugu zangu wa Arusha, najua wengine wenu mmetembea sana siku ya leo, mmechoka. Arusha mmechoka? Arusha mmechoka? Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mkutano wa leo kwa kuomba sana wana Arusha na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza mahali kokote walipo, tuchoke kulalamika. Sasa tuanze kufanya siasa za action, action, action. Lakini ili tuweze kufanya vyema siasa za action, ni lazima kwa kiwango kikubwa sana tujenge miundombinu ya vyama vya siasa vyenye nguvu vinavyoweza kusukuma action hiyo ikawezekana. Ndio sababu leo chama chenu Chadema Tumeweza kuunganisha Watanzania wote, tukaingia barabarani. Tungekuwa sisi ni chama dhaifu, ni chama kisichokuwa na viongozi makini, kingekuwa ni chama ambacho hakijasimama kupambana kwa maumivu, leo CCM ingeturejesha kwenye mfumo wa chama kimoja siasa, jambo ambalo leo tunajivunia Chadema tumeweza kusimama tofauti nalo.